Wakati nimefanya ziara ya kuomba kura, wananchi wa mji wa Ngudu walinituma kwamba wana changamoto na miundombinu ya choo kwenye soko la Ngudu mjini, na pia walikuwa hawana maji. Kwa hiyo mimi nimeona kipaumbele changu ni kuwapelekea choo, kuwajengea choo mpya na pia kuwapelekea maji kwenye soko la Ngudu mjini ili kianze kutoa huduma kwa wananchi. Kazi yangu ni kwamba wakati wa ziara, wakati wa kuomba kura kwa wananchi, nilikuwa nimekaa nao, nimepanga mpango mkakati wangu wa kila kata. Mimi najua changamoto zao na kitu gani kinatakiwa kitekelezwe na ahadi ambazo nilizitoa. Kwa hiyo mimi leo tarehe 21 ndio nimeanza kutekeleza ahadi zangu. Nimefanya ziara ya kwanza, namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, alikubali mwaliko wangu, amekuja na mimi kuangalia changamoto tulionayo kwenye soko yetu ya Ngudu mjini, na tumekubaliana kwa pamoja Jumatatu tunaanza kutekeleza ujenzi wa choo kwenye soko yetu ya Ngudu mjini na pia utaratibu wa kupeleka maji kwenye soko ya Ngudu mjini, ili pia wafanyabiashara wanaouza samaki mbichi waweze kurudi kwenye soko na wafanye biashara.
Kwa hiyo tunafuatilia ahadi kwanza zilizotolewa na viongozi wetu, tunafuatilia ahadi zilizotolewa na waheshimiwa wabunge, lakini vile vile tunafuatilia mambo ambayo yameandikwa kwenye ilani ili tuweze kutekeleza. Na katika kufanya hayo sasa, ndio maana tukaangalia kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya kwa muda mfupi, kwa muda mrefu na kwa muda wa wakati, nimesahau hapo katikati. Kwa katika yale mambo ya muda mfupi ndio tumesema tuanze nayo na tujipange katika mambo ambayo yanapimika. Kwa mfano umeulizia asubuhi. Asubuhi tulikuwa tunaenda pale, Mheshimiwa mbunge aliahidi kwamba akipata tu akiteuliwa, kitu cha kwanza atakachoanza nacho ni kuweka pale miundombinu ya choo. Kama unavyofahamu kwenye soko letu tuna soko jipya na tuna soko la zamani. Wananchi au wafanyabiashara wenyewe wana prefer zaidi kukaa kwenye soko la zamani. Kwa hiyo tumesema basi tuwaboreshe ile miundombinu ambayo wako nayo pale ili iendane na hali ya kisasa, pawe pazuri zaidi na wafanye kazi katika mazingira bora. Lakini na lile jipya na lenyewe tusiliache, na lenyewe tuliwekee utaratibu ambao tutakuwa na masoko yote mawili ambayo yanakuwa yanatumika.
Na rais wetu ameonyesha vile vipaumbele, lakini pia mbunge alivyokuwa akiomba kura naye alikuwa na vipaumbele vyake katika jimbo, lakini vile vile na kila diwani alikuwa na vipaumbele. Sasa mbunge ameonyesha kipaumbele katika kata hii ya Ngudu ambayo ndio makao makuu ya wilaya kwa sababu aliahidi. Lakini vile vile kata hii ina wapiga kura walikuwa wamejiandikisha 14,000. Katika jimbo la Kwimba ndio kata ambayo ilikuwa na wapiga kura wengi. Kwa hiyo sasa kipaumbele cha kwanza kaanzia hapa ambao kaanza utekelezaji leo baada ya kutoka bungeni. Kwa hiyo sasa mimi kama katibu wa chama, jitihada za mbunge zinajulikana mara nyingi na wananchi wanajua ni mbunge wa vitendo, na leo kaanza kwa vitendo. Tumepita maeneo yale sokoni, lakini tumepitia ile barabara ya lami kilomita 1.1 ambayo imegawanyika katika barabara tatu, iko hatua za mwisho imekamilika. Ni utekelezaji mzuri sana wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mkakati wa kukutana tena Jumatatu. Jumatatu mimi nakutana na watendaji wa taasisi mbalimbali, REA, RUWASA, TARURA, NGUWASA. Tunataka tujipange, tuwe na mwelekeo mmoja, tukubaliane kama timu, tuhakikishe Mheshimiwa Rais alivyotoa ahadi kwa Watanzania na wananchi wa Kwimba kwamba umeme ndani ya miaka 2 tunatakiwa tufikishe kila kijiji. Kwa hiyo nataka nikae na wananchi wa manager wa TANESCO tujue mpango mkakati wao ukoje wa kuhakikisha kila kijiji kinapata umeme. Hivi hivi na RUWASA nataka nikae nao tujue matatizo ya maji tunayatatuaje. Kuna changamoto ya maji ya kupeleka kwenye kijiji cha Bugembe kwenye kata ya Mwankulwe na vijiji vingine bado havijapata maji. Mimi niliwaahidi kwamba ndani ya hizi miaka 5 tutahakikisha kwamba vijiji vyote vinapata maji. Kwa hiyo nataka nianze kukaa na watendaji wakuu wa taasisi hizi tujue tunapanga programu gani ya kuhakikisha huduma ya maji ya Ziwa Victoria tunapeleka kwa wananchi wa jimbo la Kwimba.
Hii ni hakika kwamba wananchi hawajakosea, wamefanya kazi yao ya muhimu kwa sababu walimchagua mtu ambaye anapenda kutumikia wananchi, na leo ndio ameanza kazi yake baada tu ya kuapishwa. Leo yuko Ngudu kuja kutembelea. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo ataenda kuanza nayo, ameanza kuja kutembelea soko la zamani la Ngudu mjini ambalo lina tatizo kubwa la muda mrefu. Tatizo lenyewe ni choo. Wananchi wanaofanya biashara pale hawana choo muda mrefu, na hii imekuwa ni kilio kikubwa mno, lakini suluhisho sasa limefika. Mheshimiwa mbunge ana dhamira ya dhati kwenda kuwatumikia wananchi wa Kwimba.
Kwa hiyo leo ghafla amekuja akathubutu kuangalia hilo eneo, kuzuru na kumtafuta mkuu wa wilaya, wakaambatana pamoja na kwenda kuangalia eneo linaloenda kuchimbwa choo. Kwa hiyo wananchi wanafurahi sana, na mimi kama mwananchi wa kawaida nafurahi mno. Kwa hiyo kwamba wananchi tulipoenda kupiga kura hatujakosea, tumempata mtu ambaye ni kweli ni kipenzi cha wananchi na anajua kazi zao muhimu sana. Baada ya kuwa ameangalia kwenye site ya kwenda kuchimba choo kwa ajili ya soko la zamani, pia ameingia ndani kwenda kuangalia kwenye system ya maji. Soko hili lilikuwa ni soko mama ambalo kwa mji wa Ngudu wauza samaki walikuwa wanaweka samaki zao pale, maji yanapatikana, wanauza huku wanaosha. Lakini muda mrefu kimekuwa ni kilio, maji hayapo. Lakini mheshimiwa mbunge leo ametembelea na kuja kuona ni namna gani aanze kufanya kazi hii. Tunamshukuru sana.